Yesu anamkuta mtu Mkristo wa leo, anamkuta mtu Mkristo wa leo amekaa namna hii, analia. Mkristo wa leo analia. Yesu anamuuliza, wewe nini? Ilo hapo ni nini? Ni mkia. Ni mkia. Amuuliza, sasa wewe unalia tu ni mkia. Kwani hapo kiunoni na nini? Nina mkanda. Mkanda kwa nini? Wa kweli, wa kweli. Na hapa kwenye mkono nina ngao. Ngao ya nini? Ya imani. Ya kufanya nini? Ya kuzima ile mishale ya shetani ya moto, naizima, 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 hivi naizima, naizima. Inafanya nini? Inazimika. Sasa nipiganie. Nikupiganie. Sasa kwani kifuani una nini? Nina dirii. Dirii ya nini? Dirii ya haki. Inafanya nini? Hii dirii ya haki. Yaani kama mishale imepita huku ikashindwa kuna nini, ikaja hapa ikichoma hivi, ikichoma hivi haiwezi kunitoboa hapa, hii mishale inakwama hapa kwenye dirii ya haki hapa. Inakwama na huku kwenye mkono nina upanga. Upanga wa nini? Ukatao kuwili. Wa kufanyaje? Wa kufyeka, fyeka, fyeka, na fyeka shetani na ishara, na fyeka, na fyeka, unafyeka. Sasa nipiganie. Ukiwa na askari wa namna hiyo, nafikiri utakuwa unashangaa sasa Mungu anavyotushangaa tunapolilia kupiganiwa, wakati ametupa furu nondo za kupigana sisi wenyewe. Hatupigani, tumekaa kulia. Silaha zote zipo, sio za kununua, ni zote silaha zote za Mungu. Hatuzitumii, bali tunakaa katika kulia. Siku tukitoka kwenye hivyo viwango vya kulia na kupigana, utaona kanisa litaenda mbele. Utaona kanisa litaenda mbele. Utaona zile shida ambazo unaziona hazitakuwepo, kwa sababu utakuwa umejua wajibu wako, na utawajibika katika ule wajibu, na utaweza kushinda mapito yote ambayo unayopitia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi hawajanielewa? Wangapi wameelewa kidogo? Wangapi wanaamini kwamba wakitoka hapa leo wanaweza kupigana? Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa mnaweza mkasimama tupigane kidogo, yaani utafute vita yoyote ambayo ipo sasa hivi hapa katika ulimwengu wa roho, tuanze kuipiga sasa hivi. Kama ni kodi ya nyumba imekusumbua, piga. Kama ni nini sijui mtoto, piga. Kama ni mume mlevi, piga. Kama ni nini, piga. Nataka nikuonyeshe hivi vita kabla hatujaenda pale. Nisomee Wakorintho wa pili. Nisomee Wakorintho wa pili.
Kitabu cha Wakorintho wa pili
Mstari wa 10, soma mstari wa 3 na wa 5.
sura ya 10 mstari wa 3 na 5, na Mungu inasema, Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Silaha za vita vyetu hizi tulizopewa sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kinachojiinua kwa familia yako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, kila kitu ambacho kinajiinua tunakiangusha kwa silaha hizi katika jina la Yesu.
na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Haleluya. Na kuviteka nyara, sio tu kuviangusha, kila fikra zote zipate kumtii Kristo.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
Yes, yes, yes. Hizi ndio silaha zetu tulizo nazo sisi. Zina uwezo mkubwa sana, lakini hatujawahi. Unakuta mtu analia tu mume wake mlevi, unakuta analia tu sio, lakini kwa sababu hataki kutumia silaha hizi. Hebu tumia silaha hizi kuangusha kila fikra, kila ngome, kila kitu ambacho kinajiinua. Kuna vitu vingine vimejiinua kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye nini, vyote vinaanguka kwa silaha hizi.
Yes.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Tutapiga vita vichache kabla hatujaenda. Sasa nataka nikuonyeshe maneno piga katika Agano Jipya kwamba katika Agano Jipya hatuna neno kupiganiwa. Katika Agano Jipya hatuna neno kupiganiwa, bali tuna neno piga. Ndio lipo. Soma pale Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza 18 mpaka 19.
Timotheo wa kwanza sura
Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza sura ya kwanza 18 mpaka 19.
na Mungu inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii tuliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba, sawa, ili katika hayo upiganiwe. Wafanye nini?
Uvipige.
Upige. Yani yeye Timotheo apige vita vizuri, sio apiganiwe. Halo?
Yes.
Yes, soma Timotheo tena. Soma Timotheo wa pili basi, hiyo moja tunaweza tukairuka kwanza, tutaisoma siku nyingine. Soma Timotheo wa pili 4:7.
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7, nayo Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Ndio. Paulo anakaribia kufa, anasema nimevipiga, sio nimepiganiwa, nimepiga vile vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amepigana Paulo kuilinda imani, sawa, na akapigana vita vizuri. Sisi leo tunapata wapi maneno ya kupiganiwa katika Agano Jipya, kama hata kwenye Biblia hayakuandikwa? Tunayapata wapi? Ni kwa sababu tunashindwa kuwajibika. Tumekuwa wavivu wa kuwajibika. Hatutaki kupigana, tunataka kupiganiwa. Ni uzembe, ni unyonge, ni udhaifu, au pamoja na umbumbumbu tunaweza tukaujumlisha huko. Hatutaki kuwa mbumbumbu. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako bwana, hatutaki kuwa mbumbumbu wa neno la Mungu.
Hatutaki kuwa mbumbumbu.
Hatutaki kuwa mbumbumbu wa neno la Mungu.
Hatutaki kuwa mbumbumbu wa neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tusimame kama Mungu alivyotukusudia. Ndio tutaweza kuwa Wakristo wanaokwenda sambamba na neno la Mungu. Sasa.